Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. A woman loyalty is tested with money or by money, and a man loyalty is tested with the same money. You might be wondering, what do I mean nikiwa nasema hivyo? Mara mingi, siku mingi, wakati wote, most of the women huwa wanafail mtihani ikija ama ukija wakati wa pesa. Money is the root of all the evil. Utajuaje kama mwanamke anakupenda? Utajuaje kama mwanaume ako faithful ama anakupenda the same or the vice versa? Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell. Mazee, usiwatch hii video hadi tamati na haujafinya hiyo like, na video ikiwa iko fiti, share. The more you like, the more you share, the more it's being recommended to other people. Na kama una swali unaweza andika hapo kwa comment section, na nikiwa ninapitia ninaweza geuza comment yako kukuwa content yako. Oh, content yangu tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? A man loyalty is tested with money. Mwanaume akiwa hana pesa huwa anakuwa very loyal. True. Na pia ukitaka kujua mwanaume ako faithful kwako mwanamke, utajua akiwa ako na pesa. Msemo huo mtihani mgumu, lakini huwa inatendeka to most men, sababu wakati mwanaume hana pesa huwa anakuwa very loyal, faithful, anakuwa huwa inasemwa earth, down to earth. Exactly, that's the word I was looking for. Down to earth, very communicative, very understanding, very positive. Lakini wengi wao pesa ikishaanguka hivi kwa mkono, huwa wanawacha yule mwanamke ambaye alikuwa na yeye akipitia shida, wakiteseka naye, wakikula ngumu, wakilala kwa floor, wakikula baridi kwa pamoja, alafu anaendea yule ambaye anaona sasa wako kwa class moja. Hapo ndio mahali wanaume wengi huwa tunaanguka mtihani. My advice, no matter how much you make, always remember mahali ambapo unatoka. I will repeat, a man loyalty is tested with money. When a man ako na pesa na ako faithful kwako, that man's love is pure. That man truly loves you. Now when we come to women, a woman loyalty is tested with money. Ikiwa mwanaume hauna pesa na mwanamke ako na wewe kwa ugumu, kwa kiangazi, anakula ngumu na wewe, ako na wewe, huna pesa lakini ako na wewe na anakuambia anakupenda. Mapenzi yake ni ya dhati, mapenzi yake ni ya ukweli kwako. Na ikiwa mwanamke atakuwa anakupenda sababu pesa zipo, alafu pesa zinaondoka, zinaisha, huyo mwanamke anakuacha, basi huyo mwanamke hakukuwa anakupenda wewe, ila alikuwa anapenda pesa zako.
So when a woman tells you as a man she loves you and you have nothing, then that woman's love is pure, is true. Sijui kama unanipata ama umenielewa. Wakati mwingi wanawake wengi wanafeli mtihani kwa ajili ya pesa. Wengi wana fall in love with the money but not with the person. True. Wachache sana utapata wako truly in love with the person, but most of the women are falling in love with the materialistic things. So the much or the more money you have, the more feelings she will have for you, the more deeply in love she will fall for you. But if you have nothing, then you will have no one. So I will repeat, a woman's loyalty is tested with money. Zote zinakuwa tested with the money. So when money is not around and she still tell you, or she still tells you that she loves you, the woman's love is pure. When a man has money and he still tells you he loves you, he's still faithful to you, that man's love is pure. That is how you will know if your man truly loves you. That's how you will know if your woman truly loves you. But ikiwa mwanamke anatafuta mwanaume ambaye ako na pesa, huyo mwanamke hatafuti mapenzi ila anatafuta sponsor. Are you getting me? Tunapiga kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwa wale ambao walikuwa wanauliza nitajuaje mwanaume ananipenda, nitajuaje mwanamke ananipenda? That is one of the ways unaweza tambua kama mwanamke anakupenda. The loyalty test ya mwanamke na mwanaume ni pesa. 100%. Let's say not 100 but 98, yeah? Because kuna wale wenye they don't care whether you have money or you don't have money. They are always there with you to support, to care, to love, to feel you. Tunapiga kitu kuni mpaka inatoa moshi. See you in my next video.